Tumeshinda dhidi ya Mashujaa, tumeshinda dhidi ya Tabora na tumeshinda dhidi ya Geita Gold na tumepata sare dhidi ya Azam FC. Malengo yetu wakati tunaondoka Dar es Salaam tunakuja huku kanda ya Ziwa ilikuwa ni kuvuna alama 12 katika michezo minne, lakini Mungu saidia, tumevuna alama 10, tumepoteza alama 2. Maana yake ni kwamba tumevuna alama nyingi zaidi kuliko ambazo tumepoteza. Hii maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ambayo imemalizika hivi punde dhidi ya Geita Gold, mwanzoni kila mmoja alifikiria mechi ingekuwa nyepesi hivi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini kama haitoshi matokeo ya mpinzani wetu kwa siku za hivi karibuni. Lakini nilieleza wazi mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya uwepo wa kocha mpya ndani ya Geita Gold. Tunamfahamu Dennis Kitambi ni moja kati ya matechnician wazuri sana, moja kati ya makocha wazuri sana, na hii inakuwa ni mechi ya pili tumecheza naye. Mechi ya kwanza alitusumbua akiwa na Namungo tukapata alama 1. Kwa mechi ya leo kama sio ubora wa wachezaji wetu, manake ni kwamba mwalimu Dennis Kitambi alikuwa anakwenda kufaidika tena kwa mara nyingine kwa kuiadhibu Simba Sports Club kwa kupata sare, lakini nyota wetu akapambana kwa dakika 90, haikuwa nyepesi hata kidogo. Ukiona mechi goli inafungwa dakika ya 80 huko, basi jua kabisa hiyo ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli, na mechi ya leo ilikuwa ngumu hasa hasa. Mwanzoni ilionekana kama nyepesi hivi, Geita walionekana kama kukubali hivi, wakaonekana kukaa nyuma kwa muda mrefu, lakini huo ndio ulikuwa mpango kazi wao na ulifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na wakafanikiwa na akawa wanaelekea kwenye kufanikiwa. Lakini ari ya upambanaji wa wachezaji wetu wakaweza kufungua loki na hatimaye tukapata ushindi wa goli 1. Sisi kama Simba tunajivunia ushindi huo na tunafurahi pakubwa kwa ushindi huo kwa sababu tumepata alama 3. Tunaelekea katika duru ya pili, na kimsingi baadhi ya timu zimeshaanza duru ya pili. Maana yake ni kwamba hapa tupo kwenye kipindi cha duru ya pili. Duru ya pili mara zote kwenye ligi yoyote huwaga inakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu huwa ni duru ya kimaamuzi. Yaani kuna mtu hapo anapigania ubingwa, kuna mtu anapigania top 4, kuna mtu anapigania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kila unayecheza naye kwenye duru ya pili anakuwa na malengo yake. Kwa mechi lazima iwe ngumu. Muhimu unachukua alama zako 3, unaangalia mechi ijayo.
Tulizungumza na afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida, alisema kwamba nyinyi leo kuweza kupata ushindi ngumu walau sare, lakini pia moja ya kauli aliyoitoa, bonus imeongezeka katika mchezo wa leo kwa namna ambavyo wamecheza na nyinyi, kile ambacho waliahidia ndio maana kimewapushi ama la, kwa ambavyo umeona.
Viko vitu viwili. Cha kwanza ni wao uhitaji wa alama. Ukiwaangalia kwenye misimamo Geita hawako vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inawapush automatic wachezaji kufanya vizuri, na sidhani kwa uwekezaji ambao wameufanya Geita wako tayari kuona timu yao inashuka daraja. Kwa hiyo automatic wachezaji wanapambana kwa ajili ya kuinusuru Geita Gold. Lakini bonus, binadamu yoyote huwa anapenda kuwa motivated. Kwa hiyo wachezaji wameahidiwa, wamekuwa motivated na wenyewe wamepambana.
Lakini kwenye mechi yenu imeongeza.
Yes, kwa sababu ni mechi kubwa. Yaani bonus ya Geita dhidi ya Ihefu haiwezi kuwa sawa na bonus ya Geita dhidi ya Simba. Wanacheza na timu kubwa, mechi ni ngumu, wanacheza na wapinzani wakubwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwapa wachezaji wako bonus ya shilingi 10,000 wakati umemtuma aende akamfungia Simba Sports, utakuwa na mdhulumu. Kwa hiyo kuongeza bonus ilikuwa ni haki yao kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Lakini yote kwa yote, sikio halizidi kufa. Hata wangewakabidhi mashimo yote ya Geita Gold, yani mashimo yote ya mgodi wangewakabidhi, sio tu ya Geita, ya Bulyanhulu, ya Kahama, yote wakawapo wachezaji, walikuwa hawana uwezo wa kutufunga. We are Simba Sports Club.
Watu wanasema kwamba siku hizi mmekuwa na kauli ya kusema muhimu pointi 3, haijalishi tunafunga mangapi.
Ya, hii ni duru ya pili nimeieleza hapo, lakini ukiachilia mbali tu duru ya pili ni kwamba timu nyingi zimeimarika, timu nyingi ziko sawasawa kwenye level ya ushindani. Kwa hiyo usitegemee unaweza kumkuta mtu kamzabua nne papa kachanganyikiwa, shughuli imeisha pehe, lakini usitegemee hiyo kwenye kila mechi. Kwa hiyo muhimu ni kutimiza malengo, na kutimiza malengo ni kupata alama tatu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Vita kubwa ya kwenye ligi ni alama tatu, magoli huwa ni supplement. Kwa hiyo tumepata alama tatu, inatosha, tunaangalia yajayo, na ndio maana nasema muhimu alama tatu.
Babacar mali ile hivi aliwaambia Diouf kwamba hii mali ichukueni, imemkaba Ronaldo au
Babacar Sarr amefunga goli lake la kwanza. Na of course tulikuwa hatumdai magoli Babacar Sarr kwa sababu yeye kazi yake anaifanya vizuri kabisa huku ya kukata umeme, anasaidiana na TANESCO kukata umeme anasaidiana na TANESCO kukata umeme Babacar. Na Babacar Sarr akati umeme wa nyumba moja moja, anakata kwenye grid ya taifa, yani basi nchi nzima. Hiyo ni kazi ya Babacar Sarr. Ukiona kwenu hakuna umeme, basi jua Babacar Sarr ameshafanya kazi yake, wala sio bwawa la Mtera, ni Babacar Sarr amefanya kazi yake. Kwa leo kwenda kufunga inakuonesha ni kwa namna gani Babacar anatimiza majukumu yake, alafu anakwenda kufanya ya ziada kwenda kuisaidia timu, kwa sababu angekuwa kiungo mwingine mkabaji wa kishamba shamba angebaki zake tu kwenye wa kishamba shamba, yani wa kishamba shamba, yani sio Kishamba TV, wa kishamba, yani yule ambaye anakaa sehemu moja tu kama akapigiliwa msumari, lile goli asingefunga. Lakini kwa kuwa ni kiungo ambaye anachukua mali anaondoka na kwenda kuisaidia timu, na ndio maana wakati ile mali inaanguka yuko pale anafunga, Simba inapata bao moja, msumari wa moto. Kwa wale ambao wanafahamu neno msumari wa moto ama msumari wa jeneza, huwa ni mmoja mkubwa, nchi 17, unapiga pa, shughuli inakuwa imeishia hapo.
mmeshindilia msumari wa jeneza.
Wa toki mtu hiyo kaka, tunakwenda kuzika hivyo hivyo.
Kwa kashindilia msumari wa jeneza, lakini kakata umeme Geita nzima.
Tanzania nzima, grid ya taifa, grid ya taifa. Hakuna grid ya Geita, ni grid ya taifa.
Sio bwawa la Mtera.
Hapana.
Kwa wakijikuta Tanzania huko sehemu yote hamna umeme, basi wajue
Ni Babacar Sarr amefanya kazi yake, mashine hiyo.
Alama 10 kwenye alama 12 ambazo mlikuwa mnazisaka. Bila shaka mnajipongeza pakubwa.
Ya, tunajipongeza japo tungependa kuona tunapata zaidi zote 12, sababu binadamu ameumbiwa matamanio zaidi. Kwa hiyo tungepata zote 12 tungejivunia pakubwa sana, kwa sababu yangekuwa ni mafanikio ya 100%. Lakini tumepata 10 katika 12, maana yake ni kwamba tumefanya kazi kubwa kweli kweli. Na sasa tunaangalia mechi zijazo. Mbeleni hapa tuna mechi mbili, tuna mechi dhidi ya JKT Tanzania na baada hapo tuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuchukue alama 6 hizo za back to back. Baada hapo tuangalie mipango mingine yamekaaje.